Wameanzisha mpango wa kuwashirikisha wasichana kwenye mchezo wa raga kwa kuwapa mafunzo yatakayowawezesha kushindana na wenzao wa kiume. Mpango huo unaofahamika kama Black Rock Rugby umewashirikisha wasichana 21 wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi na shule za upili ambao watakuwa wakipokea mafunzo ya hali ya juu wakati huu wa likizo. Mshirikishi mkuu wa kundi hilo Matayo Mwenesi anasema kwamba hatua hiyo itasaidia kuziba mwanya wa kijinsia uliopo katika ulingo wa raga nchini, huku wasichana hao wakifurahia mafunzo ya mchezo huo.
Kucheza rugby si mwili tu, lakini ni hizi technique zenye unaona tu hapa. Yani unajifunza tu kutackle na discipline. Yani kitu muhimu hapa ni discipline.
Mwanzo nilikuwa nataka kuingia rugby kwa sababu ya kupoteza muda, lakini nikakuja kupenda mchezo huu. Matarajio yangu ni kujaribu kupractice sana mchezo huu na kukuja kuwa good at it.
Compare na the number of men wenye wanacheza rugby, women hata si nusu, hata sio quarter yake. So bado there's a lot of work inaendelea ku encourage women kucheza hii game. Hata kwa hii community pia kuna wenye bado hawajaelewa vizuri, kuna wenye wanaiogopa. So ni kuongea tu na wasichana polepole, wenye wanacheza wanasaidia, wanaleta wenzao, but pia tunafanya sensitization. I think tumekuwa na mikutano kadhaa. Wakati ingine tuliongea kwa baraza ya chief kusensitize watu on mambo ya raga. It is a game yenye tunasema it is a contact sport, lakini with the rules, so you play safely.